Maombi yana upinzani mkubwa, hasa mtu mwenye kitu cha kimungu ndani au mtu aliyebeba hatima kubwa. Adui anapambana kukuzuia usiombe. Anajua ukiomba utapata, ukiomba utafanyikiwa. Kati ya jambo linalotufanya tuwasiliane na Mungu, mojawapo ni njia ya maombi. Adui akikunyima kuomba, maana yake amekunyima mawasiliano wewe na Mungu wako. Ikiwa umepoteza mawasiliano wewe na Mungu, maana yake ni rahisi adui kuyachezea maisha yako. Mtu wa Mungu, amka uombe, jitie nguvu, usilale bila kuomba. Maombi ni dawa. Ni maombi yangu kwa Mungu, sauti hii ikawe mamlaka, iamshe chemichemi ya maombi ndani yako, ikuvuvie sasa. Pokea uvuvio wa kuomba. Mungu asisimue misuli ya imani ndani yako. Mungu aamshe nguvu ya kuomba ndani yako. Mungu akupe wepesi, na hata kama una mahitaji yako, Mungu akutane nayo. Mungu akusaidie. Mungu akufungue. Kutana na mkono wa Bwana, mkono uliokuwa hodari, uliowaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa. Nawe pokea wokovu katika jina la Yesu. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa kuteka maadui zako, ukawe ni usiku wa kukomboa kila kilichopotea, kila kilichoibiwa, kila kilichonyang'anywa, kila kilichofichwa. Bwana akafanye marejesho kwa jina la Yesu. Ninaamini kwamba Mungu amekuchagua. Ninaamini kwamba Mungu amekupenda. Biblia inasema kwamba Mungu ametupenda kwa upendo wa milele. Ametupenda upeo. Umekubaliwa na Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Adui asikupe kuogopa. Adui asikupe kujiona uwezi na kwamba haitawezekana. Nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Usiku wa leo, usiku wa leo ukawe ni usiku wa kuweka mateka kila kilichokuwa kimeibwa, kila kilichokuwa kimeibiwa, Bwana karejeshe kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ifanye mafuriko ndani yako. Neema ya Bwana ifanye machipusho ya nguvu zako za kiroho. Mungu akutetee, Mungu akusimamie, Mungu akuamshe. Inuka uliyelala. Mungu anakutaka uombe. Mungu anataka umpe nafasi, aseme na moyo wako, aseme na maisha yako. Mungu anakuhitaji. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka kutetea, kuvushe hapo. Usiogope. Aliye upande wetu ni mkuu. Aliye juu yako ni mkubwa. Aliye upande wako ana nguvu. Usifie hapo na kuchokea hapo. Inuka tena. Rekapadadis. Bwana, tumekuja usiku wa leo. Tunaomba neema yako. Tunaomba huruma zako. Tumekuja Bwana. Tunaomba tuvike vazi jipya. Tunaomba Bwana urejeshe kila kilichopotea. Nasi tumevaa mamlaka kiroho katika jina kuu la Yesu Kristo. Natangaza katika ulimwengu wa roho, yeyote aliyejiunga na maombi haya ya usiku wa leo, maombi ya kuleta uteka, maombi ya kurejesha kilichotekwa, kilichoibiwa katika jina la Yesu. Kama afya yako iliibiwa, kama moyo wako ulitekwa, kama mawazo yako yalitekwa, kama kuna mahali ulikuwa huwezi kujizuia, nguvu ya Mungu ikufungue sasa. Mungu afungue vitu vyako. Mungu afungue mambo yako. Mungu afungue amani yako. Mungu afungue afya yako. Afungue malango yako. Afungue maisha yako. Reba shekete. Neema ya Bwana ikawe juu yako, ikawe juu ya malango ya nyumba yako, juu ya kitanda unachoenda kulala, juu ya watoto ulionao, familia ulionayo. Hauna familia, unahitaji familia. Mungu akutane na wewe, afungue kila aliyefungwa kwenye maisha yako. Mko watu mnanisikia na uko mtu ananisikia, kuna vitu vyako vimefungwa, vimewekwa mateka mahali. Leo usiku wa leo vikombolewe. Maombi haya kavirejeshe, maombi haya kakomboe katika jina la Yesu. Ukombozi ukapite katika jina la Yesu. Chochote kilichotekwa, kama ni fahamu, kama ni mtu, kama ni familia, kama ni chochote kile kinachohusiana na wewe, Baba, ninatamka kwa jina la Yesu kirejeshwe. Endelea kuomba, komboa katika jina la Yesu. Komboa usiku wa leo. Huko mtu unanisikia, nguvu ya kuomba una, umeibiwa wepesi wa maombi, umeibiwa nguvu yako ya kiroho. Ulikuwa unaweza kuomba vizuri, sasa hivi ukiomba unachoka, unapiga miayo, ukiomba unasikia mwili wako unaishiwa nguvu. Hiyo pepo ikuachie, na rejesha vitu vyako, na rejesha nguvu zako, na rejesha wepesi wako. Ewe roho ya giza, mawazo machafu, hali ya giza na ukuvamia, toka kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya, toeka, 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 moto kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya ndoto mbaya inayokufuatilia naiondosha ndani yako kwa jina la Yesu. Zile ndoto za kurudi shule na kufanya mitihani unajikuta huwezi kwenda mbele, toeka kwa jina la Yesu. Ndoto za uharibifu, ndoto za kurudi vijijini, kurudi ulikotoka, toeka. Kukimbizwa na wanyama, toeka kwa jina la Yesu. Funguliwa mahali ulipo kwa jina la Yesu. Roho ya majini mahaba ya usiku na ikataa ndani yako, ikuachie kwa jina la Yesu. Kitanda chako kikawe lango la madhabahu ya Bwana.
Malaika wa Bwana waseme na wewe usiku wa leo. Kila ndoto mbaya, mashambulizi ya usiku yasikupate. Kitanda chako kikawe madhabahu ya kupitisha taarifa njema, habari njema. Mungu akarejeshe mahusiano yako na wewe. Mungu akarejeshe mahusiano yako na yeye, ukapate utulivu wa kiroho. Mungu akufungulie milango iliyofungwa. Mungu akupe wepesi katika kila jambo. Usiku wa leo, kila adui, kila uchawi unaoendelea upigwe na kukamatwa, uharibiwe kwa jina la Yesu. Lolote litakalorushwa kama shambulizi kwako au kwenye familia yako, na lilipua kwa huko lilipo, liliharibike kwa jina la Yesu. Tunavunja nguvu za giza zote, roho za vitisho vya usiku, ndoto mbaya za mauti, vyakula vya kichawi na kipepo, toweka kwa jina la Yesu. Achia, una mamlaka. Ninakukataa nguvu za giza usiku wa leo. Achia, achia amani ya usiku. Achia mtu huyu afanyikiwe. Achia baraka zake, achia wepesi wake. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Wewe unayeumwa, gusa mahali panapokusumbua. Pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea uzima sasa, pokea wepesi sasa, pokea uponyaji. Ewe ugonjwa, achia. Ewe maumivu, achia. Ewe mateso, achia. Ewe shida na kuamuru, ondoka. Maroho ya giza, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari na yaondoa, magonjwa ya kichwa, ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa macho, ugonjwa wa kichwa, ugonjwa wa miguu, toweka kwa jina la Yesu. Mikono kuwaka moto, mwili kufa ganzi, chomoka wewe pepo, toweka, una mamlaka. Ugonjwa wote ulio ndani yako na uondoa kuanzia sasa, toweka. Pokea uponyaji. Yes. Kuna mtu anapokea uzima sasa. Kuna mtu anapokea uponyaji sasa. Mungu akutane na wewe. Mungu akufungue. Funguliwa kwa jina la Yesu. Vifungo vikuachie. Kama kuna ndugu yako anaumwa huko huko aliko, apokee uzima. Pokea uzima huko huko. Pokea uzima, mtaje jina lake. Apokee uzima, apokee wepesi katika jina la Yesu. Nimeinua mkono huu. Mtu akutane na uponyaji sasa. Mtu akutane na uzima sasa. Kama ni mapepo yamekaa juu yako, weka mkono kwenye kichwa chako. Fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Toeka nguvu za giza. Toka pepo, lipuka. Lipuka. Unasikia mwili unatetemeka, unasikia kupiga miayo, kupiga kelele, ungua kuanzia sasa. Toka kwenye vidole hivyo. Uko mwingine umezuiliwa, usioe, usiolewe. Ewe roho ya giza, ondoka. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Ninapiga madhabahu za giza, vyote vilivyokamata maisha yako, familia yako, wepesi wa nyumba yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee usiku wa leo. Mungu akutane na wewe. Mungu akufungue vifungo vya kila namna, na vifungua sasa. Uteka wa kila namna, vitu vyako vilivyotekwa vifunguliwe katika jina la Yesu. Gusa kifuani pako, roho ya uchungu ikuachie. Uko mtu roho ya uchungu imekufuatilia, unasikia kuumizwa, unasikia vitu vibaya vinafuatia maisha yako, hivyo vitu navitenganisha nawe. Ewe roho ya uchungu, ewe roho ya uchungu, roho ya kutokuachilia, ewe pepo la uchungu, haya ondoka, fire, toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka. Achia mwili huu, achia watu hawa, achia familia hii katika jina la Yesu. Nenda kaombee ndugu zako, omba sasa kwa watu wa karibu yako, waombee. Baba, napeleka uzima huko waliko, napeleka uponyaji. Ninaomba kwa ajili ya ndugu, naomba kwa ajili ya watu ambao ni wa familia hii, na waombea Bwana. Kutana mahitaji haja ya moyo wake mtu huyu katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Pokea ulinzi, naweka ulinzi kwenye familia yako, naweka ulinzi kwenye malango yako, naweka ulinzi kila mahali. Ulinzi usiku wa leo. Ndoto mbaya nazikataa, vitisho vya usiku na vikataa, roho za hofu, mawazo mabaya na yakataa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Unaweza kaendelea kuomba kadiri ya Roho Mtakatifu alivyoshuka juu yako na kukusaidia kukupa neema kuendelea kuomba. Unatamani kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Tafadhali jitahidi kuomba. Maombi haya yana nguvu kubwa, yataenda kuleta mabadiliko katika maisha yako. Unaweza karudia rudia, yakawa nguvu katika mwili wako, yakakupa wepesi na ukaona badiliko kubwa la maisha yako. Sasa uko salama, adui hana nafasi kwako, hautaota tena ndoto mbaya. Uliokuwa unasahau ndoto nzuri, leo utakumbuka. Uliokuwa unaota ndoto mbaya, leo utaota ndoto nzuri. Uliokuwa unafuatiliwa na vitisho vya usiku, leo utalala kama mtoto mchanga. Mungu yuko upande wako. Malaika wa zamu na jeshi lote wako hapo, wamekuzunguka kwenye kitanda chako kama madhabahu, wanapanda na kushuka kwenye nyumba yako, kwenye kila ambacho ni cha kwako kinalindwa na nguvu ya Mungu. Hautaibiwa, hautaharibiwa, hautarudishwa nyuma. Mkono wa Bwana uko pamoja nawe katika jina la Yesu. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki na amekuhudumia. Unahitaji na kutamani kuwasiliana nami moja kwa moja, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembea YouTube channel kwa kuandika maombi ni dawa. Mungu akubariki na akutendee mema. Uwe na